Ameshapatikana? Hajapatikana? Kwani hamumjui? Mnamjua, mnamficha. Eh? Naomba pekee sana nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Katika shughuli hii ni alama nzuri. Tumeona safari ile yote ya awamu iliyopita mpaka nafika 25, na mimi nilichaguliwa 2020 shule ilipoanzishwa. Yalikuwepo majengo yale unayoyaona yale ya mbele, si yako madarasa mawili pale,
Manne.
manne yale ya choma. Yes. Kwa hiyo hivi sasa tukaanzisha mchakato wa kuongeza madarasa mengine ya block ambayo yamekamilika kwa fedha na miradi iliyoletwa na serikali. Katika vijiji vyetu vitatu tunajaribu kuona Oliyo ni kijiji ambacho kipo katikati na ndio kijiji kinachobaki nyuma, kila hatua wanabaki nyuma. Ni changamoto sana. Wakati nimezungumza kuanzisha kituo cha walimu cha kata ya Rabuor, ile eneo nilipewa bure bila kutoa hata shilingi 100. Oliyo wanatangaza nimetoa fedha nyingi kununua ile eneo, ninahamisha makao makuu ya kata napeleka Makongoro. Wameleta mvutano wa kijiji na kijiji, mambo ya milango na madirisha ambayo hayatufikishi popote. Nilivyosikia kwa akili yangu nilisema hichi kizazi chetu mpaka tufe wote ndipo tutapata maendeleo. Kwa sababu tunawaza kitu kimoja tu, aliyeko mjini ameniambia usikubali, anatafuta maarufu ya kisiasa wakati maendeleo yanampita. Nimeongea na watu kadhaa, watu wa Oliyo, kwamba watu wa Oliyo mngejijua nyinyi msingekuwa hapo mlipo, na mpo hapo kwa sababu nilifanya mnajua na mjui. Na pili, mnasikiliza watu wa mjini wanaoendekeza siasa za upinzani kupinga kinachofanywa serikali ya CCM, mmeungana nao bila kujua mna ajenda ya watu. Hata humu ndani wapo, lakini siasa hatukatai, tunahitaji siasa safi ili tupate maendeleo. Hatuhitaji siasa chafu zilizopo Oliyo, na ni kikundi cha wachache sana baadhi ya watu. Hata hiki kinachotokea hapa, kuna baadhi ya watu hawakiungi mkono, hawataki watu wakae pamoja wapongezane, kupongezana, hawataki. Lakini bila hizi motivations tutapataje maendeleo? Tutapataje matokeo? Kwenye masuala ya management, kwenye HR, na masuala ya kiutumishi, lazima kuwepo na recognitions. Mtumishi anapofanya vizuri mpongeze, mpe zawadi. Zawadi ni zawadi. Tumekula pamoja hapa, tumeongea, tumebadilishana mawazo. Ni hatua za kutibu watumishi kisaikolojia. Ile psychosocial wanasema siku hizi kuna nini? Kuna wanasema kwamba ni afya ya akili inaimarika unapokuwa kwenye different gatherings. Na wote waliokuja hapa hawatarudi hivyo walivyo. Kwa hiyo ukiangalia miradi yetu, tutizame kwanza kijiji cha Rabuor, tuanzie huko mwisho. Kijiji cha Rabuor leo, changamoto ya hapa leo wanasema ni nini? Ni photocopy machine. Kijiji cha Rabuor wameshanunua wao na wadau wao walioko nje, wamenunua mashine moja nzuri sana iko pale. Shule ya msingi wamenunua, sekondari wamenunua, wanao ya kwao siku nyingi. Na sekondari pale nilipeleka mimi maabara ya kompyuta, nimesupply kompyuta na printer na photocopy machine. Sio mta photocopy machine iko pale. Na nikamwambia Mwalimu Saoke kuna baadhi ya shule wana mahitaji, kama wanaweza kaja na rimu zao mkazungumza namna kuimanage mtumie. Mwake pale sehemu moja kufunga kompyuta, sehemu moja kufunga maabara ya cherehani, ili watoto wote waliopo ndani wakajifunza cherehani pale, vitu vyote naleta bure na mwalimu bure, nalipa mimi. Watu walio walikataa. Nikasema isiwe tabu, nikachanga kompyuta zingine nikapeleka Buturi sekondari, zingine nikapeleka Azarafu Ludunga sekondari. Watoto wananufaika huko, walio wako hapa hawana. Kwa tumekuwa watu wa kutengeneza ajenda za kutotaka vitu vizuri viendelee. Lakini kitu cha pili, angalia katika vijiji vitatu, Oliyo peke yake ndio haina ofisi ya kijiji. Rabuor wana ofisi ya kijiji, sawa? Oliyo hawana. Makongoro wana ofisi ya kijiji, hawana ofisi ya kijiji. Kwa sababu gani?
Ujuaji wa kata wajui. Ukizungumza habari za matengenezo, umri ambao ulio huko ni umri mrefu, kijiji cha zamani sana hichi, na ni kijiji kinachoongoza kwa mapato na kinaongoza kwa utajiri ndani ya kata ya Raburu na haina ofisi. Wajuaji wake ni wengi kwa maelezo haya.